Wabtaghu min fadlillahi wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Wa idha ra'aw tijaratan lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaima qul ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, idha nudiya lisalati min yaumi ljumaa, pindi itakapoadhiniwa swala ya siku ya Ijumaa, wadharu lbai, na mwache kufanya biashara, mwache kufanya jambo lolote, mwache kufanya jambo lolote, ukimbilie kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mwarakishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kufanya hivi khairu lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivi ni bora kwenu ingekuwa nyinyi mngekuwa mnajua. Fa idha qudiyat salatu fantashiru fil ardh, pindi swala ikimalizika, basi tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkuru llaha kathira la'allakum tuflihun, na mtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ili mpate kufanikiwa, ili mpate kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, alyaumu yaumu Ijumaa, leo ni siku ya Ijumaa, na inshallah kwa mazuri Mwenyezi Mungu tujalie tuingie katika swala ya Ijumaa. Kwa hiyo tujitahidi kuwahi kupata ile fadhila za kuwahi swala ya Ijumaa. Moja katika masiku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mimbari anahutubu katika hutuba ya salati ya Ijumaa, kutoka msafara kutoka Shamu kuja Madina, maswahaba waliokuwa wamezunguka katika ile siku waliposikia msafara wa kibiashara umefika katika mji wa Madina, wote walitawanyika katika ndani ya msikiti wakatoka nje kuelekea msafara wa biashara, kwa sababu msafara ulikuwa unapita kwa mwaka mara moja. Baada ya vile maswahaba wote wakatawanyika isipokuwa maswahaba 12 peke yake. Jambo hili lilimchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akaisha ile aya ya mwisho katika sura ya Ijumaa kwamba hawa watu wamekuacha wewe umesimama katika mimbari wakimbilia mambo ya biashara, mambo ya lahwi, mambo ambayo ni ya upuuzi, wanakuacha umesimama katika mimbari kutoa hutuba. Basi waambie hayo wanayoyaacha hapo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora zaidi kuliko wanawakimbilia. Unaambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni bora kuruzuku. Wa idha ra'aw tijaratan lahwan faddu ilayha wa tarakuka qa'iman qul ma inda Allah khairu min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Mwenyezi Mungu ni bora kuruzuku. Kwa nini ilikuwa hivi? Hii ni kosa. Na ndio Mwenyezi Mungu akapiga marufuku kwamba ikinadiwa siku ya Ijumaa, ikinadiwa swala siku ya Ijumaa, basi acheni shughuli zote kuzifanya, kimbieni kumtaja nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiasi ndugu zangu Waislamu, tumekuwa na kasumba kuchelewa katika siku ya Ijumaa. Tulikuwa tuna target kwamba sasa hivi nitakuta hotuba ya pili pale. Tuna target katika amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana huku tunaalifa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye kaamrisha hapa, hajatupa ushauri, ni amri kwamba ikinadiwa swala acheni kufanya shughuli zozote mnazofanya. Na hapo sio biashara tu, shughuli yote ambayo kwamba unaifanya, usije ukasema kwamba hii aya ni ya machinga. Hamna, hii aya ni ya sote. Kwa hiyo pindi kinadiwa swala, basi tuache biashara, tuwahi msikitini. Kwa hiyo msikitini kuna fadhila kubwa kuliko kuchelewa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kesho ni siku ya Ijumaa ama leo ni siku ya Ijumaa, lakini pia tujitahidi kuwahi pamoja na kutekeleza sunna zake ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhusia kwamba siku ya Ijumaa ni sunna kuoga, kupaka manukato, kupunguza kucha, lakini pia kuvaa vazi jeupe ama kanzu nyeupe ni mambo ya kupendeza zaidi katika yaumu Ijumaa. Lakini pia tuna tendency ya kuwahi katika msikiti ili tupate zile fadhila za kuwahi katika salatu ya Ijumaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, hakika Mwenyezi Mungu na mtume wake, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katuhusia mlioamini, basi na nyinyi msalieni Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Katika majambo ambayo pia ni muhimu katika kuyazingatia yamu Ijumaa ni kuzidisha kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uchache, hata kama mara 50 jitahidi. Hiyo siku tuna fadhila za kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama hatuwezi, basi tujilazimishe, sababu ni majambo ya kheri, nafsi pia inakuwa mzito sana kuendea mambo. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu Waislamu kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa kama hii, lakini pia tujitahidi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujiepushe na kufanya mambo ya upuuzi, kuongea na kauli za kipuuzi katika siku ya Ijumaa, kwa sababu siku ya Ijumaa ni yaumul Eid kwa Muislamu, ni siku ya Idi. Siku ya Idi nafahamu ni sherehe, sikukuu, kufurahia Waislamu. Kwa hiyo tunafurahia vipi? Mtaja Mtume Muhammad, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zidisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, zidisha khairati mbalimbali katika siku hii ya Ijumaa. Lakini pia Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba yaumul Ijumaa kuna saa ambayo imefichwa, haijulikani, lakini mja akaitafuta hiyo saa akaipata, basi ndani yake huwa dua zinakuwa makbul, zinakubaliwa. Kwa hiyo sisi tujitahidi pia kuitafuta hiyo siku, hiyo saa tukiipata, japo kuwa wanavyuoni wametoa saa mbalimbali kwamba huenda ikawa hii, huenda ikawa hii, lakini kwamba ukweli wa mambo kwamba hiyo saa imefichwa. Kwa hiyo huenda ikawa usiku ama kesho mchana. Kwa hiyo tujitahidini kuitafuta kwa namna yote, na ndio maana uko unazidisha khairati katika hii siku, huenda wakutana na hiyo saa Mwenyezi Mungu akakujalia wewe ka dua yako ikawa makbuli, kuliko ukafanya unafanya upuuzi, huo upuuzi ukutana katika hiyo saa, maana utakuwa minal khasirin. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini tusichague maamrisho Allah kwamba hili tu hivi hivi, yani kama Mwenyezi Mungu atoa ushauri. Hapana. Mayahudi walikufuru siku ya Sabato, waliharamishwa wasivue wale samaki. Sasa sisi hatujaharamishwa kwamba tusifanye biashara siku ya Ijumaa. Hapana, kwamba wewe tu muda wa swala ukinadiwa ile swala, basi acheni kufanya biashara. Maana yake kuto kufanya hivyo wewe ni kiburi, maana yake wadharau maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hayo majambo maana yake yanatupeleka sisi kuwa kama wale, japokuwa sisi tulikuwa huru, tuache baadhi ya masaa tu, swala ikishaisha turudi katika shughuli zetu. Kwa hiyo sisi tulikuwa kama wale ambao sema ah, kwani Mwenyezi Mungu afanye hivi? Hapana, Mwenyezi Mungu ni bora kuliko hivi. Hivi mwisho wa siku tutaviacha havina thamani. Vipi vikuharibia akhira yako? Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa man yatabadal kufra bil imani faqad dhalla sawaa sabila, yule mwenye kuacha ama kupuuza haya maamrisho mema ni basi mtu atakuwa amepotea katika njia iliyokuwa sawa, kama hivyo walipotea wale walioharamishwa kuvua siku ya Sabato, wakavua siku ya Sabato, wakafanyaje? Kaangamizwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu sasa atupatie tafifu katika siku hii, tufanye shughuli zetu, lakini tutie mazingatio makubwa kwamba ule muda wa swala kishanadiwa, basi biashara tuziweke kando kidogo, tuziache. Hii ambacho tulikuwa tunazifanya tuziache, tuende tukamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha turudi katika mambo yetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa haya machache tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe na tuwe katika miongoni mwa waliofaulu. Barakallahu fikum wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.